Ni jukumu letu kukupatia zote habari kutoka Kili FM TV. Chini ya video hii maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yabonyeze, then kengele ibonyeze pia. Asante sana. E bana, yako mambo mengi sana ambayo inabidi tuweze kushiriki pamoja, lakini moja kati ya habari kubwa sana ambayo imekuwa ikitrend katika mitandao mingi ya kijamii inamhusu Diamond Platnumz, moja kati ya msanii mkubwa sana ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Lakini habari ambayo imekuja kuwa kubwa sana ni mama yake alipoweka wazi ya kwamba baba yule ambaye tunamjua kwamba alikuwa ni baba yake, kwamba sio baba yake mzazi, bali alikuwa ni baba yake tu wa kufikia, na mwisho wa siku basi akaweza kutambulishia mzee Nyange ya kwamba ndo babake Diamond Platnumz, na kama picha kama likawa limeanzia hapo hivi, watu wakaanza kusema kwamba inawezekana Queen Darleen sio ndugu yake na Diamond Platnumz kama mamake alivyosema, inawezekana. Yaani kama zimekuwa ni comments nyingi sana katika mitandao ya kijamii zimekuwa zikivuma bana, lakini kila mmoja kama natamani kusikia Diamond Platnumz anasema kitu gani. Tumeweza kumsikia mamake Diamond ameongea, tukasikia kina Esma kama ameongea ongea kidogo, lakini vile vile pia tumeweza kuwasikia baadhi ya watu na mashabiki nao wameongea. Diamond Platnumz ameweza kupiga story na moja kati ya kituo fulani cha habari na vile vile kaweza kunyosha pia maelezo kwenye kile ambacho kimeweza kutokea. Kama nisikuchoshe sana hivi, hebu nikudropisha alafu kasikize kile Diamond alichoweza kukijibu mara tu baada ya kuulizwa swali kuhusiana na mzee Nyange ambaye inasemekana ya kwamba ni baba yake.
Umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dadangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri, hapa ni mahala pa tumewasha na tibu. Bana, nyuma story hii nimejifunza kwamba sio kila mtoto ambaye haishi na babake au haishi na mamake basi asiyeishi naye ana tatizo naye. Hata hii imenifunza pia kwangu mimi na baba yangu, kama sometimes naweza kana mind, kumbe kuna vitu vingine pia wazazi wetu sometimes wanavifanya vinakuwa sio fresh, ushaelewa. Wanatengeneza msingi, kwa sababu mtoto huyu ingeenda labda ndo akikua hajui story nyuma, angeweza kuona kama dadi nginoma kweli, kumbe nyuma story vitu viko tofauti, ni egos tu na majivuno ya wazazi wote wawili.
Najua wakati mwingine bana inabidi tucheke hata Kirumi kwa sababu ya mambo mengi yanayozidi kutoka katika mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz kanyosha maelezo kwa kile kitu ambacho kimezidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Wewe lako ni lipi? Nichapishe comment yako hapo chini, alafu mwisho wa siku nitakwenda kuruka nayo bila iana. Kili FM TV, together everywhere. Naitwa African Ruben, lakini pia kwa nguvu na muda niite Kenny.